Na basi kando na hayo, katika hatua muhimu ya kuboresha afya ya uzazi na mtoto, Tessie Musalia Mudavadi kupitia kwa mpango wa Okoa Malaika hivi leo ametoa msaada wa vifaa muhimu vya watoto wachanga kwa hospitali ya rufaa ya Moi iliyoko kule Voi katika kaunti ya Taita Taveta.
Na msaada huo unalenga kukabiliana na ongezeko la idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao na matatizo yanayowakabili watoto wachanga katika eneo hilo.
Tessie Musalia Mudavadi, mkewe waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, amesisitiza udharura wa kuimarisha kwa miundo msingi katika taasisi za afya nchini ili kuhakikisha kuwa kila mtoto mchanga anapewa nafasi ya kuishi.
These numbers are not just statistics. They represent mothers grieving loss of their newborns, families shattered, and dreams unfulfilled.
Alisema mpango wa Okoa Malaika unalenga kuimarisha huduma kwa kina mama na watoto wachanga katika kaunti ya Taita Taveta.
The equipment we are providing today will not only save lives, but also ensure that women and their newborns receive the care they deserve, regardless of their social, economic status.
Mchikiri wa Derejai, mama ambaye mtoto wake alizaliwa kabla ya wakati, alishukuru mpango huo huku akitaka kuungwa mkono zaidi kwa akina mama walio na watoto waliozaliwa kabla ya wakati na ambao wanafanya kazi.
I've already used my 30 days, so I have only 60 days to go back to work. For a preterm mother, it's very difficult because some mothers spend even 90 days.
Naibu gavana wa kaunti ya Taita Taveta Christine Kilalo alisifu ushirikiano huo na kukariri umuhimu wa mpango huo katika kupunguza idadi ya vifo vya watoto wanaozaliwa.
Kuko na vituo kadha vya afya ambavyo tumeweza kufaulu kuwapatia hizi vifaa za kisasa kwa ajili ya kutunza watoto.
Kupitia kwa wakfu wa Ushirika Mwema Foundation, mpango huo wa Okoa Malaika umesambaza viatamizi au incubators na incublanketi kwa kaunti 22 zikiwemo Taita Taveta, Kwale, Kilifi, Tana River, Garissa na Lamu. Maria Mbo nikiripotia Dira ya Magwiji.